Naam, na hii ni sehemu ya 14 ya simulizi nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, na msimulizi wako Lee. Ili uendelee kupata simulizi mpya na matukio mbalimbali, basi subscribe hapo chini kwenye hiyo alama nyeusi. Wengine simu zao alama nyekundu, kama ni kwenye TV basi ni alama nyeusi. Karibu. Yule mtoa amri akasema kwamba sasa hakikisha kila mwaka upinzani unakuwa mkali katika hizi timu mbili, yaani timu nyekundu na timu ya kijani. Sitaki moja iwe juu ya mwenzake, kwa sababu ikitokea hivyo mashabiki watapungua, na sisi lengo letu mpira uendelee kuwa na mashabiki wengi kuliko wanavyokwenda kanisani. Yule Vurata akasema kwamba hilo halina shida mkuu. Pia nafikiria kwamba ili ushindani uwe mkubwa, wachezaji wa timu ya kijani waende kwenye timu ya rangi nyekundu, yani wauziane wachezaji, na wa timu nyekundu waende kwenye timu ya kijani, ila kusiwepo na madhara yoyote yale. Sawa mkuu. Mtoa amri akamwambia Vulata akae chini. Mtoa amri akamsimamisha shetani mwingine anayeitwa Shubira. Niligeuka kuangalia nimuone kiumbe mwingine kasimama. Huyu hakuwa anatisha. Hakuwa anatisha kabisa, alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Unaweza kusema ni binadamu kama sisi. Aliposimama akainamisha kichwa, akakiinua. Mkuu akamuuliza, "We Shubira, makahaba wameongezeka kama nilivyokupa maelekezo?" Shubira akamjibu mtoa amri, "Ndiyo mkuu." "Umefanyaje?" "Nilichokifanya mkuu, nimehakikisha wanaume wengi hupenda kulala na makahaba. Pia wanawake wengi hata wa maofisini, wanafunzi na wanawake za watu. Na hapo kwenye wanafunzi nimehakikisha kwamba nawapata sana wale wanafunzi wa level ya chuo kikuu wanaongezeka. Pia nimehakikisha nafanya juu chini ili warembo wengi nao watamani hiyo kazi. Ndio maana hata mavazi yao ya siku hizi ni ya kikahaba tu. Unakuta msichana anavaa kisketi kifupi. Na kwa kusisitiza hilo mkuu, nimefanya juu chini ili niwaletee fashion nyingi nyingi mpya ambazo zina uhusiano wa kikahaba. Kwa mfano kuvaa nguo za kubana, kuvaa nguo za kuonyesha vifua vyao. Hivyo ndivyo nilivyofanya mkuu." Sawa, lakini kuna jambo la kuongezea hapo. Nitafanya siku nyingine. Kwa leo kapange mikakati yako, halafu utaniambia kwenye ufunguzi. Yule mkuu alimwambia yule Shubira. Sikujua ni ufunguzi gani. Hakuishia hapo, akaangaza kulia na kushoto na akaita, "Wewe Balozeti, simama." Aliyesimama safari hii ambaye ni Balozeti alisimama mbele yangu. Nikamwangalia kwa umakini wa hali ya juu, maana alikuwa ni mrefu sana. Urefu wake ni kama binadamu wawili hivi. Yaani binadamu mmoja asimame na mwingine ampandie juu ya kichwa chake, ndio utafikia huo urefu wa Balozeti. Alikuwa ni mweusi sana, mweusi ti kama mimi msimulizi wako. "Balozeti, nilikupa mkakati gani?" Balozeti akajibu, "Nakumbuka mkuu, ulisema nihakikishe watu wanapenda mikusanyiko isiyokuwa na maana kuliko kupenda kwenda kanisani au msikitini. Sasa mbona makanisa yanajaza sana siku hizi? Mkuu, nilitumia mbinu moja kubwa na nzuri tu. Hebu nisimulie hiyo mbinu we Balozeti, maana nakuaminia sana." Mkuu, niliamua kuwapotosha baadhi ya wachungaji wapenda pesa na kuweka kipaumbele kwenye fedha badala ya kuhubiri neno la Mungu. Hali kuwaje huko? Kwa sasa mkuu, wachungaji wengi wakisimama hawalizungumzii sana neno la Mungu. Wanatanguliza shida za kimwili za binadamu. Mfano, Tumewafanya wachungaji watoe matangazo maredioni wakiulizia kama kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa sugu kama kansa, ukimwi, presha na mengine mengi. Lakini pia mkuu, tumewafanya wachungaji hao hao wakitoa matangazo yao waulize kama watu hawana kazi, wanatafuta watoto na wapati, kama kuna mtu anatafuta mume. Matangazo haya yanasaidia kuwafanya watu wamiminike kwenye makanisa yao, ambapo neno la Mungu linakuwa ni adimu sana. Kwa sababu hiyo, siku hizi baadhi ya makanisa ya kilokole yana waumini wenye tabia kama za waumini wa makanisa ya kimwili. Sijapenda Balozeti unavyosema baadhi ya makanisa. Mimi nataka makanisa yote yawe hivyo. Niahidi hapa hapa Balozeti. Sitaki baadhi, nataka makanisa yote yawe hivyo. Yaani yasihubiri neno la Mungu, yawakusanye tu watu kwa ajili ya shida zao za kimwili. Mkuu, kwa heshima kubwa na nzito kwako, na kwa kuzingatia hivi hivi vita, na kwa kuwa siku zimekwisha, ulimwengu unakaribia kufika ukingoni, na kwa kuwa mkuu, mkakati wetu ni kuvuna wengi zaidi, ili lile neno la waingiao upotevuni wawe wengi litimie. Mkuu, na kuahidi kwamba makanisa yote yatakuwa hivyo, kwamba watasimama zaidi kwenye kuwapa waumini wao mambo ya kimwili na kusahau mambo ya kiroho. Sawa. Mwaka 1960 tuliweka mkakati wa kuhakikisha makanisa yanakuwa mengi sana, yaani makanisa yaongezeke, wachungaji wanyang'anyane waumini, lakini makanisa yote yana nguvu. Sasa mimi nataka yakose nguvu. Je, ilifanyika? Ndiyo mkuu. Makanisa kwa sasa ulimwenguni kote ni mengi sana, na kila siku yanaibuka makanisa na makanisa mengi sana, mengi. Sawa. Na vipi ule mpango wa kuwaingiza wachungaji roho ya uzinzi, wizi, masengenyo na ubakaji, ulawiti na kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu ulifanikiwa? Mkuu, hilo lipo vizuri na hilo swali liko wazi, kwa sababu kama utaangalia kwenye kumbukumbu zako za mwaka huu, wachungaji wengi siku hizi wanakumbwa na skendo hizo za ubakaji, uzinzi, eh? Licha ya kwamba waumini wao wanaonekana kwamba hawapotezi imani kwa wachungaji wao. Kwa hiyo mkuu, tunaendelea. Lakini mkuu, kuna wachungaji waliosimama katika kuomba kila siku, yaani wanaomba usiku na mchana, hivyo wamekuwa wagumu sana kuwaingilia. Yule mtoa amri alikasirika sana kusikia kauli hiyo ya Balozeti. Mtoa amri alikasirika sana kusikia kauli ile ya Balozeti ya kwamba kuna wachungaji wamesimama kwenye kuomba usiku na mchana, hivyo imekuwa ni ngumu sana kuwaingilia. Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Balozeti kamaanisha kuwaingilia kivipi? Kuwaingilia kivipi hawa wachungaji? Na yule mtoa amri alitoa amri gani baada ya hapo? Na nini kilifuata baada ya hapo? Na nini kilimkuta ndugu Emmanuel ambaye bado alikuwa kwenye mkusanyiko wa wale mashetani? Bwana, usikose kuifuatilia sehemu ijayo, sehemu ya 15. Karibu.